Excellency, our Governor, Madam Cecily, and our chair, Mr. Felix Kosgei, all the honorable members who are here, the PSS and our host today, Baba Askofu, clergy, and lay readers. Your Excellency, nimefurahi sana kwa mwaliko yako. Mimi nimefurahi kwa sababu kanisa ya Anglikana ni kanisa yangu na nikiwa hapa niko nyumbani. Kwa hivyo Bwana asifiwe. God is good and all the time. Yes, and that is his nature. Your Excellency, some years ago, some people from here, I'm sure were there, and especially the bishop, when my late husband was made a bishop in Kerugoya, St. Thomas Cathedral, the late Archbishop Gitari aliuliza na akasema, when we talk of Northern Kenya, watu wanauliza what good can come from there. Na akaita sisi wote from Northern Kenya with all our beautiful songs and everything, na akasema see the good that comes from there. Your Excellency, mimi nikiwa ninasimama hapa ni mama ambaye amelelewa kwa kanisa. I was ordained in 1995, kwa hivyo ninaitwa Reverend. Nikawa priested 1996. Wachungaji wengi wanajua. Nikafanywa canon kwa All Saints Cathedral in 2009. All that is by the grace of God. Na leo Mungu ameniwezesha kuwa women rep wa Marsabit County na deputy chief whip. Humble beginnings inalipa. Na ninajua ya kwamba Wakristo wengi wanajua historia yangu. When the plane that my late Bishop Waqo was in crashed, I thought that was the end of the story. But leo niko hapa nikishukuru na nikisifu Mungu pamoja na Wakristo. Thank you for inviting me. Jambo moja tu ambao ninataka kuongezea ya kwanza kuhusu viongozi wa hapa. I'll be very brief. Your Excellency, ile kazi wewe na president wetu mlinipatia ya kuwa whip sio kazi rahisi, and I'm sure Her Excellency anajua. Saa zingine ninakimbia kimbia nikiita watu, but today I must confess in front of you people that kuanzia Mheshimiwa Karemba hapa na hao waheshimiwa wote wako hapa, nikiwaita hata wakiwa wanakula wanakimbia haraka sana. Na kwa hivyo I want to congratulate you people kwa kuchagua hawa viongozi. Na saa zingine hata saa 3 usiku tunakaa na hawa na wananisaidia sana. Na kwa hivyo everything the people, mumenurture viongozi wema na mumechagua viongozi ambao wanawafaa. Nikimalizia, serikali yetu ya Kenya Kwanza tumepata kwa njia ya maombi. You can see the good fruits. Naomba wachungaji na viongozi tuwe na intercessors kwa kanisa, because it is only through prayers that we will be able to overcome challenges. Our president and deputy president wametushikilia, hawalali usiku na mchana, na sisi Wakristo tuende kwa magoti ili tuweze kuinua Kenya na tukue mfano njema. Sitasema zaidi kwa mambo ya mahitaji ambayo niko nayo, Your Excellency, tumeongea, lakini nimeona kama one of the daughters shares ya hapa imekuwa mingi sana. Nakumbuka na ninajua kwamba wewe hiyo mambo ya kupanga panga watu hapo unakuanga expert. Najua Marsabit uko na very special place. Kwa hivyo utupange vizuri, siku ile tutaenda hapo nasi pia tujivunie. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you.